Kutoka Dar es Salaam mpaka hapa ni kilomita 720 mpaka hapa Singida. Kwa hiyo kitendo cha kufika hapa tumesafiri salama na tumepata ushindi wa goli 2-0. Alafu mfungaji ni yule yule Fiston Kalala Mayele. Kwa kweli na furaha kubwa. Kwa hiyo naweza tu nikasema kwamba mtu yeyote ambaye anatazama video hii kupitia Ayoma TV, akikuuliza mtu yeyote akikuuliza bwana matokeo ya mechi ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji iliyochezwa kule Singida ameishaje, mjibu kwamba matokeo yameisha kama ile mechi ya Simba na Yanga mara ya mwisho na mfungaji ni yule yule, inakuwa inaisha hiyo. Unajua timu yoyote ambayo ni mbovu zaidi, Mayele amekuwa akizifunga hizo timu magoli mawili mawili. Kwa hiyo katika zile timu mbovu mbovu zaidi kuliko timu zingine, timu ya kwanza kwa ubovu zaidi ni Simba. Mayele alifunga goli 2, inafuata Coastal Union akafunga goli 2. Leo Dodoma Jiji kawafunga tena goli 2. Kwa hiyo kama kuna mwingine ambaye mbovu zaidi, Mayele tena tunamtuma afunge tena magoli mawili. Na yenyewe imo, na katika zile point ambazo tunazo pale na zile unbeaten, Simba amechangia na wenyewe wakiwemo, na tunakwenda tena kuchukua tena ubingwa mwingine kwa unbeaten.
Kwa hiyo tuendelee hivi hivi.
Tuendelee hivyo hivyo. Tuendelee kunywa alikasusi.
Tuendelee kukaa kileleni.
Huku tunakula miogo vile vile, unajua ukila miogo unashiba. Kwa hiyo Simba kama anataka miogo aseme sisi tunayo hapa tunawapa.
Unakuwa strong. No Diarra, no Aziz Ki, lakini Yanga hawateteleki. Unaizungumziaje?
Hiyo kwanza ndio ujue kwamba sisi tuna kikosi kipana kuliko wenzetu. Sisi wamekosekana Diarra, Juma Shabani, amekosekana Yannick Bangala, lakini Aziz Ki, lakini umeona kwamba Yanga tumepata ushindi mzuri na tumecheza mpira mkubwa. Tofauti wao alikosekana Chama tu hapa, Simba ikawa mbovu, akana shida hata kumfunga timu ambayo inataka kushuka daraja Ihefu. Ilikuwa papatu papatu papatu, akapata kigoli kimoja tena kwa mbinde. Tena dakika ya mwisho watu wanataka kuchomoa, yani tuseme kwa kweli wenzetu na sisi tofauti. Kukosekana yule tu, timu ikaanza kupata shida. Angalia pale katika nafasi ya ushambuliaji, mara mkatae Kibu Dennis, mara mkatae, yani wachezaji wao wanawakataa, mara mkatae Boko, juzi wanamshangilia tena. Kwa hiyo sisi Yanga tofauti sisi na wao ni hilo tu, sisi na kikosi kipana. Akikosekana huyu tuna wachezaji zaidi ya watatu katika nafasi moja. Wenzetu akikosekana mmoja ndio timu yote imekufa, wanafanana na Mwadui tu sasa hivi. Sure Boy kiwango chake sio cha kucheza ligi ya Tanzania. Yule kiwango chake cha kucheza ligi ya Uingereza au ligi ya Hispania au ligi ya Ufaransa. Ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana. Kwa sasa hivi tukizungumzia namba 8 bora Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Abubakar Sure Boy, Babu Kajo, au yeye mwenyewe Sure Boy anakuambia haina kudevela. Naona bwana, kwa hiyo mtu ni mtu hatari sana yule. Tukimpeleka Arsenal pale anaanza, tukimpeleka Chelsea anaanza, tukimpeleka Manchester City anaanza vile vile.
Acha bwana.
Kwa hiyo tuseme kwamba ni mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa sana Abubakar Sure Boy. Ukitaka kujua kwamba Sure Boy ni mtu hatari, waulize wa Tunisia. Performance yetu ilikuwa ni nzuri, lakini wachezaji wetu wengi walikuwa wanacheza kwa tahadhari. Nadhani mlikuwa naona kabisa yani wachezaji wa Dodoma Jiji asilimia kubwa walikuwa wanacheza rafu zaidi, ambazo ikapelekea kama yule Seif Kalie amecheza rafu mara 6 za wazi, lakini no card. Kamuumiza kwanza mara kwanza, beki wetu Bakari Nondo Mwamnyeto kamchezea faulu mara 2, ya pili akaumia kweli kweli serious hadi akatolewa pale kwa Machelo, wenyewe mmeona. Amekuja akarudia tena kamuumiza Fiston Kalala.